Mara nyingi kwa kina mama wengi huwa na kibarua cha ziada kufikiria anayekaa na watoto wanapokwenda kazini, lakini hali huwa ngumu zaidi katika vitongoji duni, huku kina mama wengi wakilazimika kuwaacha watoto kwa ulezi mikononi mwa wafanyabiashara wanaofanya kazi hiyo. Mwandishi wetu Agnes Oloo anapiga darubini ya mahangaiko ya watoto walioachwa na wazazi wao kwa makusudi katika vituo hivyo.
Katika karne ya 21, biashara ya huduma kwa watoto kwa Kiingereza daycare imepata umaarufu katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini, hasa mji wa Nairobi. Walezi wengi sasa wamejitwika jukumu la kufanya kazi hii saa 24 kila siku. Jua linapochomoza, nafunga safari ya kuelekea katika maeneo ya Eastlands, Nairobi. Ukingo wa safari yangu ni katika eneo la Kariobangi North. Notisi hii inanielekeza katika jumba hili lenye vyumba vitatu ambapo nakutana na mama huyu. Esther Wairimu yuko kazini licha ya ulemavu, ni mmakinifu kwa yote anayofanya. Wazazi wengi wanamwenzi na wanazienzi huduma zake.
Wanajifunza kusoma, anajifunza kuimba.
Esther almaarufu Ticha ana miaka 53 na amefanya kazi hii kwa miaka 7. Kwa sasa ni mama wa watoto zaidi ya 50. Licha ya kuwa alimaliza ulezi wa uzao wake miaka 30 iliyopita, nastajabishwa na uwezo wake wa kudhibiti kwa ustaarabu idadi kubwa ya watoto wadogo. Takwimu za vituo vya malezi ya watoto ya kutwa zinaonyesha kuwa vituo hivi vinaongezeka kila uchao. Shirika moja lisilo la serikali limejitwika jukumu la kuwapa mikopo ili kuhakikisha kuwa mazingira wanayofanyia kazi walezi ni nadhifu.
Tunaingilia kati ili kuweza kusaidia hawa wanabiashara kupata ujuzi wa kueneza hizi biashara zao.
Na kama kazi nyingine yoyote ile, anavyonieleza Ticha, kazi hii inazo changamoto si haba.
Nakuja tu nawachia mtoto, naambia madhe tutaonana. Ule mtu ataenda amalize mpaka siku 3 hajakuja. Akikuja anakuja na story alishikwa, hata kunilipa anilipi, inabidi tu siwezi kukwamilia mtoto. Last month ilikuwa tu na msichana alileta mtoto, mi huitisha photocopy ID, akaniambia hata hana mtoto. Aliniambia nitakuachia huyu madhe mtoto ama useme niende na yeye nikampatie dawa akufe juu mimi sina namna. Yule mtoto nilikaa na yeye mwezi, mama akikuja hata anakuja amelewa kabisa.
Licha ya changamoto anazopitia Esther, amefanya kazi ya ulezi kwa miaka mingi, na kwa kuwa jungu kuu halikosi ukoko, ana mawaidha kwa wamama wachanga na walezi wengine.
Hata mtoto akiwa mdogo, hata ukuwe na wengi aje, bora ujue mtoto venye anahitaji. Ukishalisha huyo mtoto vizuri na umwangalia jasusu, ukimlalisha ama mketishe tu chini, huyo mtoto atakaa.
Agnes Oloo, Citizen Nipashe, Nairobi.